Aliyewahi kuwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai amefariki dunia Jumatano hii Agosti 6 mwaka huu wa 2025 wakati akipatiwa matibabu, kulingana na taarifa iliyotolewa na Spika wa Bunge Daktari Tulia Ackson. Spika mstaafu Ndugai kabla ya kifo chake aliibuka mshindi katika kura za maoni kuwania ubunge katika jimbo la Kongwa mkoani Dodoma nchini Tanzania zilizopigwa hivi karibuni. Ndugai alihudumu katika nafasi ya spika wa Bunge la Tanzania kwa miaka 6 kuanzia mwishoni mwa mwaka 2015 hadi alipojiuzulu Januari mwaka 2022. Kabla ya hapo alihudumu kama naibu spika kati ya Novemba mwaka 2010 na Novemba mwaka 2015. Pamoja na kuwa mahiri wa kuzifahamu vyema kanuni za bunge, aliwahi kukosolewa kwa kutoa kauli tata, ikiwemo kusema alikuwa na uwezo wa kumzuia mbunge yeyote asizungumze kabisa bungeni. Pia aliwahi kukosolewa kwa kusema aliyekuwa rais wa awamu ya tano John Joseph Pombe Magufuli angelazimishwa kuendelea kugombea urais baada ya kumalizika vipindi viwili vinavyoruhusiwa kikatiba, atake asitake. Kujiuzuru kwa Job Ndugai aliyekuwa spika wa sita wa bunge kulitokana na kauli yake ya ukosoaji baada ya kukosoa hadharani hatua ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kukopa fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo, huku kauli yake maarufu kwamba kuna siku nchi itakuja kupigwa mnada ikizua mjadala mkali wa kisiasa na kisha kuhitimisha uongozi wake. Lakini pia wakati akikalia kiti cha uspika kuligubikwa na mvutano wa muda mrefu kuhusu uhalali wa bunge wa Halima Mdee na wabunge wengine 18 wa viti maalum kutoka Chadema waliofukuzwa wanachama na kamati kuu ya chama hicho mnamo Novemba mwaka 2020. Licha ya kufukuzwa kwao, bunge la 12 liliendelea kuwatambua kama wabunge halali, jambo lililozua sintofahamu ya kisheria na kisiasa nchini Tanzania. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.